Sensa 2022, jiandae kuhesabiwa.
Karibu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi maalum cha sensa ya watu na makazi ambao rasmi itafanyika tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu 2022, na hii ni sensa ya sita tangu kupatikana kwa uhuru ilikuwa Tanganyika, lakini baadaye na muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na inafanyika kila baada ya miaka 10. Mimi ni Musa Twangilo, lakini mgeni wangu hapa tutakayezungumza naye ni kamisa wa sensa kutoka Zanzibar, naye ni Balozi Mohamed Hamza. Karibu sana katika studio za TBC.
Asante sana ndugu Musa.
Naam.
Nafurahi sana kuwa nanyi katika shughuli hii tukiwa katika hatua za maandalizi ya mwisho mwisho wa kufikia sensa ya watu na makazi ya mwaka huu 2022.
Naam. Pengine tuweze kuyatazama kwa uchache au kwa wingi wake. Balozi Mohamed Hamza, wewe ni kamisa wa sensa kule Zanzibar. Maandalizi hasa yakoje Zanzibar katika sensa hii ya mwaka 2022 ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi huu?
Sawa, kwanza kabla kuanza kuhusu maandalizi nianze kuwashukuru sana, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa sana mnayofanya TBC na kule ZBC, vyombo vya serikali pamoja na vyombo vya binafsi katika kuhamasisha na kuelimisha. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana na tuna imani kubwa sana wananchi wetu watakuwa wameelimika, wamehamasika na watashiriki. Kwa upande wa maandalizi ni kwamba kwa sababu sensa ni swala la muungano, kwa hivyo maandalizi tunafanya sambamba pande mbili za Tanzania bara na Zanzibar, na hata wakati mwingine unaona sisi makamisa wenyewe wawili tunakwenda pande zote mbili ili kuhakikisha kwamba kazi inafanyika. Lakini kwa utaratibu ni kwamba utaratibu huu wa sensa ya watu na makazi huwa una hatua tatu. Hatua ya kwanza huwa ile hatua ya maandalizi ya kabla ya kuhesabiwa. Hatua ya pili huwa ni hatua ile ya kuhesabu, na hatua ya tatu huwa ya baada ya kuhesabu, ambao kwa lugha sasa hivi nasema kuchakata na kuchambua, baada ya kuchambua kutoa matokeo, baada ya kutoa matokeo kuyachapisha, na baada ya kuyachapisha kuyatumia kwa shughuli za mipango ya maendeleo ya nchi. Kwa hivyo kwa upande wa maandalizi tunasema kwamba tumetoka ule upande wa kuplan tushamaliza, tumetoka upande wa kuunda miundo na mifumo tumemaliza. Sasa tuko katika maandalizi ya utekelezaji, na huo utekelezaji wenyewe sasa uko mwisho kwa sababu tuna siku kama 10 tu zimebakia. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba kama ilivyo upande huu wa Tanzania bara, maandalizi sasa yako zaidi ya asilimia 93 tunasema kwa sasa hivi. Kwa hivyo sasa hivi tuko katika hatua ile ya kuwafundisha makarani na wasimamizi maudhui na wasimamizi tehama, ambao sasa wao ndio watakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba sensa hii maalumu inafanikiwa.
Naam, pengine tuanze na hili la utofauti. Tumeshuhudia sensa hii ni ya sita sasa kwa taifa letu. Twende hasa kwenye utofauti, pengine kamisa kutoka Zanzibar. Tofauti ni ipi? Pengine teknolojia tunaweza kusema imebadilika, lakini tulizoea wakati mwingine kuna anasema kila hatua dunia inavyozidi kwenda mambo yanabadilika.
Yanabadilika.
Utofauti wake ni upi sensa hii ya sita na sensa nyingine ambazo zimepita huko nyuma?
Tofauti yake ni kubwa, pamoja na kwamba malengo ya sensa ya watu na makazi yanabakia yale yale, lakini tofauti ni kubwa. Kwanza tofauti kutokana na matarajio ya nchi. Hii nchi sasa hivi ukilinganisha na wakati ule, sensa tano za mwanzo zote zilifanyika kati Tanzania ikiwa nchi ya uchumi wa pato la chini. Sasa hivi Tanzania ndio nchi ya uchumi wa pato la kati. Kwa hivyo taarifa tunazozihitaji na malengo yetu ya nchi yamebadilika na mahitaji ya nchi yamebadilika. Kwa hivyo tunauliza masuala au tunafanya sensa ili kujibu masuala ya maendeleo ambayo tunahitaji Tanzania mpya ya uchumi wa pato la kati. Kwa hivyo hata ile sensa yenyewe tunasema kwamba sensa malengo ni yale yale, lakini mahitaji na matarajio yanabadilika kulingana na kubadilika kwa nchi. Wakati ule masuala yangalikuwa kidogo na masuala yangalikuwa kujibu masuala ya uchumi wa pato la kati, pato la chini ya Tanzania, lakini sasa hivi masuala na taarifa zote ni kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania mpya, nchi ya uchumi wa pato la kati. Lakini hivyo kama tunasema teknolojia imebadilika. Huko mwanzo sensa zote tulikuwa tunafanya manual kwa kutumia makaratasi, lakini sasa hivi tunaita ni digital sensor, sensa ambayo itafanywa kwa tehama, teknolojia ya habari na mawasiliano, ambao sasa wadadisi hawatakwenda kule wakawa wamebeba makaratasi katika mikoba, watakwenda wakawa wamebeba tablet au vishikwambi kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini sasa kwa sababu ni vishikwambi, ni kompyuta, tunategemea kwamba taarifa zitakuwa ni sahihi sana, taarifa zitakuwa ni za muda mfupi, na taarifa zitatumika Sisi wenyewe tutazitumia ndani ya nchi, na kwa sababu ulimwengu wa sasa taarifa ziko mkononi, na wenzetu, marafiki zetu, wawekezaji na wadau wa maendeleo wataweza kuzitumia taarifa hizi katika kipindi cha muda mfupi na zitakuwa zinapatikana. Lakini zaidi ya hayo, utofauti mwingine ni kwamba sensa hii tunasema ni sensa moja katika tatu. Sensa moja katika tatu, ukiacha hii sensa ya asili tunasema sensa ya watu na makazi, lakini vile vile kuna sensa, kuna maeneo mawili makubwa yameongezeka. Kuna eneo hili la sensa ya majengo. Tutafanya sensa ya majengo kuangalia majengo ya Tanzania jinsi yalivyojengwa sasa hivi na kutofautishwa na mwaka 67 labda tulipoanza sensa ya kwanza na miaka mingine iliyopita. Watanzania sasa hivi wanaishi katika majengo gani? Kwa sababu tumesema kwamba tumebadilika, tuko kwa mfumo mwingine wa uchumi. Lazima tubadilike mpaka aina ya nyumba tunavyoishi. Lakini vile vile tutaangalia nyumba hizi tunazitumia vipi. Tunatumia majengo yale kwa biashara, tunatumia majengo yale kwa viwanda, tunatumia majengo yale kwa makazi, tunatumia majengo yale kwa makazi. Lakini vile vile umiliki wa majengo yale, je, Watanzania wenyewe wanawake kwa waume wana umiliki wao wa nyumba uko kiasi gani? Yote haya sasa yanafanya utofauti wa maisha ya Watanzania. Tunaangalia sasa Mtanzania katika tofauti ya maisha ya sasa kulinganisha na maisha ya zamani. Lakini vile vile sekta ya ujenzi ni moja katika sekta muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi, hasa katika pato la kati. Kwa hivyo sasa tunaangalia majengo ili kuangalia ukuaji sasa wa sekta ya ujenzi. Baada ya kujua aina ya majengo, tutajua aina ya viwanda, tutajua aina ya biashara, tutajua aina ya shughuli nyingine visaidizi ambazo zinasaidia sekta ya ujenzi. Kwa hivyo hili ni la pili inafanya sensa hii kwa tofauti. Lakini ya tatu ni kwamba tumekwenda kwenye anwani ya makazi. Mmeona katika kipindi cha miezi minne mitano iliyopita ni kwamba rais aliagiza kwamba hili suala lifanywe katika operation na tumefanya na limekamilika uzuri. Kwa hivyo sasa hivi tunakwenda katika sensa kuhakiki ile kazi iliyofanywa katika anwani za makazi. Na anwani za makazi ni jambo muhimu sana na postcode, kwa sababu ya kwanza tutapata kujuana. Tunamjua kwamba Balozi Mohamed Haji Hamza akitakikana anapatikana nyumba namba fulani iliyokuwa katika mtaa fulani, iliyokuwa katika wilaya fulani, iliyokuwa katika mji fulani, mkoa fulani na katika nchi yetu. Lakini vile vile huduma kama ikitokea, huduma za kiusalama, ulinzi na usalama zitakuwa nzuri, lakini huduma za dharura kama zimamoto zitafanikiwa zaidi tukiwa tuna kodi hizi za anwani za mitaa zilizopangwa vyema. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba kukamilika kwa mfumo wa anwani za makazi na za majenzi na kodi za posta kutasaidia Tanzania kwenda haraka katika uchumi mpya wa kidijitali, tunaita digital economics. Uchumi ambao mnunuzi anakaa nyumbani kwake na muuzaji anakaa au mzalishaji anakaa kiwandani, wanawasiliana kwa simu, na baada ya sekunde chache mnunuzi anapelekwa bidhaa chini ya nyumba yake. Sasa ikikamilika mfumo huo, tutakuta kwamba tumekamilisha ule mfumo wa tunasema wa digital economic, uchumi wa kidijitali. Kwa hivyo yote hayo ukitizama kwamba utofauti wake ni kwamba hii sensa ya sasa inakwenda kujibu masuala ya maendeleo ya Tanzania, Tanzania uchumi wa pato la kati mwanzo kuelekea katika uchumi wa pato la kati katikati, na ndio maana ikawa tofauti.
Balozi, Tanzania sio kisiwa, umehudumu katika balozi mbalimbali huko nje ya nchi. Unapozungumzia sensa pia utahusisha watu, pengine kuna watu wanauliza ni kwa ajili ya Tanzania tu. Tanzania ina wageni na mipaka imekuwa na viwanja vya ndege, bandari inapokea wageni pia.
Sasa
Sensa hii vipi, ni kwa ajili ya Watanzania tu au ni pamoja na wageni?
sensa hii tutahesabu watu wote watakaolala usiku wa kuamkia tarehe 23 ndani ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa atakuwa Mtanzania mwenyewe, ikiwa atakuwa wageni. Tutahesabu watu wote. Na watu ndio wanaona kwa nini tuhesabu wageni. Kwanza ni kwamba ni suala la kuhamiaji. Unajua watu wanaoingia na watu wanaotoka katika nchi. Lakini la pili, Tanzania si kisiwa, tunashirikiana na wenzetu, na wenzetu hawa wanakuja kwa njia ya utalii, kwa njia ya uwekezaji. Tutapata kujua wageni wangapi, watalii wangapi wanakuja katika nchi yetu. Lakini zaidi ya hayo, kwa ajili ya kupanga maendeleo, kwa sababu mwisho wa zoezi hili la sensa ni kupata taarifa ambazo tutazitumia kupanga maendeleo, maendeleo ya kijamii, maendeleo ya uchumi ikiwemo uwekezaji, lakini vile vile maendeleo ya huduma za kijamii na kufanya maamuzi na kulenga, na kupima malengo, utekelezaji wa malengo yetu ya ndani na malengo ya kimataifa. Sasa mwisho wa zoezi hili tutatumia sasa kupanga kwa upande wa wageni, kujua utumiaji wa rasilimali. Wageni hawa wakija wanahitaji hoteli za kukaa. Wageni hawa wakija wanahitaji huduma za maji, huduma za umeme, huduma za chakula. Sasa haya yatusaidia sio kupanga maendeleo kwa ajili yetu sisi, mpaka maendeleo kwa ajili ya wageni wetu ambao wanakuja nchini kwetu.
Aha.
Turejee kwenye swala zima la utofauti wa sensa utaja na sensa zile za miaka mingine iliyopita. Kwenye hili la walemavu, tunajua tangu zamani huko ulikuwa ukihesabiwa walemavu.
Ndio.
Pengine kwenye walemavu kuna lolote ambalo limeongezeka katika sensa hii ya awamu hii?
Ni sana tu. Kuna mambo mengi ambayo yameongezeka, ule ushirikishaji, kwa sababu nchi yetu inalenga katika kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa katika maendeleo. Kwa hivyo ushirikishwaji wa wenzetu hawa na mahitaji maalum ni mkubwa sana, ikiwa pamoja na watu wenye ulemavu. Ni kwamba tulipoanza huko mwaka 2002 huko sensa za nyuma kulikuwa kuna masuala kama mawili, lakini sasa hivi tutakuwa tuna zaidi ya masuala 8 ambayo yanahusu watu walemavu. Tunaangalia aina mbalimbali ya ulemavu, tutaangalia sababu mbalimbali za ulemavu. Kwa hivyo tutaangalia ndugu zetu masuala ambayo yatahusu maendeleo ya watu wenye ulemavu kwa upana mkubwa sana, ili kuhakikisha kwamba kuna ushirikishaji wa hali ya juu ya ndugu zetu hawa Tanzania, kwa sababu na wao wana haki na wajibu katika maendeleo ya Tanzania. Kwa hivyo wigo wa masuala ya watu wenye ulemavu umekuwa ni mpana sana katika sensa hii.
Kamisa Mohamed Hamza, tunajua kuna baadhi ya Watanzania watakuwa kwenye majukumu yao siku hiyo. Pengine taarifa zipi ambazo mkuu wa kaya atatakiwa au anatakiwa anapaswa kuziacha pindi anapokuwa hayupo, na anaziacha kwa nani hasa?
Sawa, kama tunavyojua kwamba sensa hii itafanyika, lakini mambo mengine yote ya kazi na mambo mengine yote ya maendeleo yataendelea. Na reference day tunasema ni tarehe 20, usiku wa kuamkia tarehe 23, lakini sensa hii itaendelea. Masuala watu makarani watakwenda kwenye nyumba, kwenye kaya takriban kwa wiki nzima ile kuwauliza, kuwadadisi wana kaya. Kwa hivyo na hatutumuuliza kila mtu katika nyumba. Tunasema kwamba tutamuuliza kiongozi wa kaya. Kiongozi wa kaya anaweza kaa ni baba au mama au dada au mtu yoyote ambaye atakuwa na taarifa za kutosha ambazo ataweza kujibu masuala atakayoulizwa na wadadisi wetu. Kwa hiyo taarifa muhimu ziwepo, yule kiongozi wa kaya nazo taarifa zinazohusu ajira, taarifa zinazohusu kuzaliwa, taarifa zinazohusu elimu. Kwa hivyo ni vizuri sana yule kiongozi pale akawa na dokumenti mbalimbali akaziweka ili kuweza kumkumbusha. Awe na ikitokezea karani atataka kupata ufafanuzi zaidi akasaidia. Akawa na document kama za vyeti vya kuzaliwa, Tanzania ID au kule Zanzibar ZID, na document nyingine ambazo zitasaidia, kwa sababu masuala yatakaoulizwa ni yale yale yanayohusu maisha ya kila siku ya kijamii na kiuchumi, lakini yapo katika mpangilio maalum ambao utawezesha serikali kuzitumia taarifa zile kwa ajili ya maendeleo. Kwa hivyo wajiandae, yule ambaye atakuwepo awe na vitu hivi muhimu ambavyo nilivyovitaja.
Naam, mtazamaji wa TBC1, katika kipindi hiki maalum cha sensa ya watu na makazi mwaka huu 2022 ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 23 ya mwezi Agosti mwaka huu 2022. Tunazungumza hapa na kamisa wa sensa kutoka Zanzibar, Balozi Mohamed Hamza. Pengine tutazame hapa wakati tumalizia malizia kipindi chetu, swala zima la usiri wa taarifa hili, balozi, mmejipangaje pengine? Maana tunajua teknolojia wakati mwingine inaweza kaingilia mambo haya.
Nashukuru. Nashukuru. Kwanza usalama kwanza wa taarifa zetu uko salama sana. Haya mambo yanafanywa kwa uangalifu mkubwa sana kwa kutumia miundo na mifumo mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo kwanza wananchi wasiwe na wasiwasi. Lakini la pili, usiri ni kwamba makarani wetu tumewapisha kwamba hawatotoa siri na wamefunzwa kuelewa kwamba kutoa siri ni kosa la jinai, kwa hasa kwa kifungu kile 351 ambacho kinaelezea kuhusu masuala ya sensa ya watu na makazi. Kwa hivyo wananchi msiwe na wasiwasi, ni kwamba taarifa zile zitakuwa ni za siri, zitatumika kwa ajili ya shughuli za kitakwimu tu na wala hazitotolewa nje. Na makarani wetu na watendaji wetu tutakuwa tumewaapisha kuhakikisha kwamba hawatotoa siri na taarifa zile zitakuwa salama.
Aha. Pengine tukiwa tunamalizia malizia sasa kwa upande wa Zanzibar. Tumeshuhudia maeneo mbalimbali yakizungumzwa upande wa bara huku kwamba wanashirikiana na vyombo vya watu wa dini, upande wa utamaduni. Zanzibar mnashirikiana na vyombo gani hasa?
Na Zanzibar tuko vizuri sana kwa sababu kwanza nikwambie leo jioni nitakuwa na kipindi ZBC na viongozi mbalimbali wa vyama vya kisiasa, wenye viti na makatibu wakuu wa vyama vya siasa vya Tanzania nzima.
Kamisa?
Lakini vile vile tunashirikiana sana na vyombo vya siasa, vyama vya siasa kiasi cha kwamba hata katika kampeni za uelimishaji na uhamasishaji tunakwenda nao pamoja na wenyewe, na vile vile na wengine wanafanya kazi wao kwa niaba yetu. Lakini viongozi wa dini vile vile wako mstari wa mbele, tumekuwa nao, tumekutana nao, viongozi kati ya viongozi wa dini na viongozi wa kisiasa, viongozi wa kijamii, NGOs tunafanya kazi pamoja. Wasanii hasa vijana wamejitokeza sana kabisa, makundi ya vijana, makundi ya wanawake, wanamuziki, wana michezo. Kuna mabonanza mengi sana yamefanyika kwa ajili ya sensa ya watu na makazi. Lakini zaidi ya hayo, tasnia ya habari. Tasnia ya habari inafanya kazi kubwa sana. Hapa nilipo kuna timu ya uelimishaji na uhamasishaji ambayo iko kule Zanzibar, ambayo inatokana na vyombo mbalimbali vya habari vya serikali na binafsi ambao vinafanya kazi pamoja kama timu, vinakwenda mitaani kuhamasisha wananchi. Kwa hivyo kwa upande wa uhamasishaji vile vile na ushirikishaji wa jamii tuko vizuri sana kama tulivyo huko upande wa Tanzania bara.
Kamisa nachelea kusema hapo, tunazungumza swala zima pia diplomasia. Tunazo balozi zetu nchini Tanzania, tunazo balozi zetu nje ya Tanzania. Pengine wenyewe wataguswa na sensa hii, wale watumishi wetu katika wizara ile ambao wako kule katika balozi zetu.
Wale waliokuweko kule hawataguswa na sensa hii, lakini tumesema kwamba tutahesabu watoto waliokuwa nchini ndani ya mpaka Tanzania, tutahesabu mpaka mabalozi wa nje waliokuwepo hapa.
Kwa taarifa zao zitakuwepo, zitapatikana.
Zitakuwepo hapa. Wale ambao waliokuwa nje taarifa zao zitaingia wakati wataporejea nchini katika taratibu za kiuhamiaji. Lakini kwa mfumo huu wa sensa huu ni kwamba tutahesabu wageni waliokuwa nje watakao wamelala katika nchi yetu usiku wa kuamkia tarehe 23.
Sasa tukiwa tunamalizia malizia, hebu Kamisa tukumbushe kazi ya mkuu wa kaya na siku ile ya sensa, lakini pamoja na mwenyekiti au kulingana kule Zanzibar kuna wale masheha.
Masheha.
Ni ipi hasa kazi yao pengine siku hiyo na zoezi lile ambapo litaanza tarehe 23 na kuendelea zile siku ambazo umesema?
Tuanze kwa viongozi. Viongozi hawa wa kata au maeneo pamoja na masheha hawa watashiriki kwanza katika zile siku mbili za mwanzo zile za maandalizi tarehe 21 na tarehe 22. Makarani wetu watakwenda kwa ajili ya kulitambua eneo lile, kutambua mipaka yao. Lakini katika siku mbili vile vile tunasema kwamba watajibu dodoso la huduma za kijamii, dodoso lenye masuala 20 ambayo yanaangalia huduma mbalimbali za kijamii zilizokuwepo kama maji, shule, hospitali, masoko, barabara, umeme na vitu vingine vyote vilivyo, masuala mazingira. Kwa hivyo viongozi pale watakuwa na kazi ile mbili, kutembea na mdadisi yule ambaye atakuwa anajibu sasa masuala yale ya huduma za kijamii zilizokuwepo katika eneo lake. Lakini si hivyo tu, wakati ule ambapo wadadisi watakuwemo, watafatana nao, watakuwa nao katika muda wote wakifanya kazi kama pamoja. Lakini vile vile wana jukumu kubwa la kuendeleza kuhamasisha na kuelimisha sensa katika maeneo yao. Kiongozi wa kaya yeye atashiriki katika kujibu maswala kwa dodoso letu hili kubwa linalohusu kaya, kama tulivyoeleza lile. Lakini vile vile kutakuwa baada ya kumaliza dodoso hili kutafuatia dodoso lile la majengo ambalo nalo vile vile litaulizwa kwa kiongozi wa kaya.
Aha. Kwa taarifa hizo wakati mwingine Kamisa, kuna watu wanasema pengine nitaacha kwa dada wa kazi, mgawa taarifa zangu mimi nitapeleka taarifa zangu nitapeleka kwa mwenyekiti au kwa sheha, inaruhusiwa?
Ni vizuri kiongozi wa kaya, baba, mama au mwakilishi wake, yule mtu ambaye atakuwa na taarifa za kutosha, kwa sababu tunataka taarifa za kutosha kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo ni vizuri akawepo mwenyewe. Kama nilivyosema ni kwamba siku sio moja, reference day ni ule wakati wa saa 6:01 itapoingia tarehe 23 itakuwa kama tunapiga picha kwa siku ile. Lakini ile zoezi linaendelea katika almost kwa wiki nzima.
Kwa karibu wiki nzima hiyo
Watapangiana tu, kwa sababu kuna kiongozi pale, kuna mdadisi, watapangiana muda, lakini katika muda ule sasa taarifa zile zipatikane na zitolewe na mtu ambaye atatoa taarifa za uhakika ambazo tunazihitaji sasa kwa maendeleo ya uchumi na jamii ya nchi yetu.
Kwa wale ndugu zetu wavuvi, tunajua tunazungumzia uchumi wa buluu kule Zanzibar na maeneo mengine ya bara huku. Wenzetu wavuvi nao wako vipi? Wengine wanaenda mpaka visiwani Komoro, wengine wanaenda Madagascar, wengine wanakwenda Msumbiji na kwingineko.
Kwanza tunawaomba Watanzania kwa siku ile basi wabakie kidogo, kwa sababu tunahitaji taarifa zao zile maalumu au zile za jumla kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, wakae tuzipate. Lakini itapotokezea kwamba wale ambao watakuwa hawapo, sasa tumeandaa utaratibu maalum, ni kwamba kuna dodoso maalum tunasema la La kaya jumuishi, ambalo hili tutawauliza watu ambao hawatakuwepo katika maeneo ya mfano wasafiri watakuwemo katika vituo vya basi, katika viwanja vya ndege, maeneo yale ambao wafungwa wamewekwa jela, lakini vile vile wavuvi kama hao nilivyosema, na watu wengine wote ambao hawatakupatikana katika mazingira, hospitali vile vile wagonjwa. Kwa hivyo tutakuwa na mfumo huo wa kuhakikisha kwamba hakuna hata mmoja atakayeachwa bila kuhesabiwa.
Aha, tukiwa tumalizia wananchi sasa, Kamisa, unaomba nini hasa kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana upande wa Tanzania bara pamoja na visiwani kwenye zoezi hili, kwa sababu kuna wengine pengine walikuwa wakijua kwamba kumbe zoezi lenyewe ni siku moja tu, lakini tumekuwa vizuri, umetuweka vizuri hapa kwa uzuri zaidi, umetufafanulia kwamba si siku moja tu, bali ile itakuwa ni taswira ya siku tarehe 23, ile ndio mwanzo, kama ni safari ndio inaanza pale, lakini tuna takriban siku
Reference day. mpaka tarehe 28 tunaendelea.
Takriban siku 7.
Alafu tena tunakwenda kwenye dodoso lile jingine la majengo.
Ni endelevu.
Alafu tuna mwisho tena tunamaliza kwa kuhakiki zile anwani za makazi.
Aha, sasa ni upi wito wako kwa ujumla sasa kwa upande wa Tanzania visiwani na bara pia?
Watanzania, sensa ni jambo letu. Kwa hivyo tuna haki na wajibu sote kushiriki katika jambo hili, kuhakikisha kwamba sote tunahesabiwa. Tuelimishane, tushajishane kuhakikisha kwamba hakuna yoyote atakayelala ndani ya mipaka ya Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8, hakikisha kwamba anahesabiwa, anahesabiwa mara moja na anatoa taarifa sahihi ambazo tunazihitaji sana kwa maendeleo ya Tanzania mpya.
Shukran sana Balozi Kamisa wa Sensa kutoka visiwani Zanzibar, Balozi Mohamed Hamza, tukushukuru sana kwa ujio wako, lakini pia kwa kutoa elimu hii ya sensa, zoezi ambalo ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa, zoezi ambalo linafanyika kila baada ya miaka 10. Bila shaka mtazamaji wa TBC1 umefuatilia na umepata elimu hiyo inahusiana na swala zima la sensa ya watu na makazi mwaka huu 2022 ambayo inakwenda kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu. Kwa hiyo jiandae kuhesabiwa, na ni sensa ambayo inafanyika kila baada ya miaka 10. Hii ni sensa. Sitakuwa kuna umuhimu taarifa zako mtazamaji kuwemo katika serikali iweze kutambua ni sehemu gani, huduma wapi inaweza kupelekwa, lakini makundi gani ya kijamii yenye uhitaji maalum. Hadi hapo sina la ziada. Mimi ni Musa Twangilo na hii ni TBC1.
Sensa 2022, jiandae kuhesabiwa.